أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم. ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط. كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. صدق الله العلي العظيم. الفاتحة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا Muhammad الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، يا رب هيئ لنا من أمرنا رشدا، واجعل معونتك العظمى لنا مددا، ولا تكلنا إلى تدبير أنفسنا، فالنفس تعجز عن إصلاح ما فسد. أنت العليم، وقد وجهت يا أملي إلى رجائك وجها سائلا ويدا، وللرجاء ثواب أنت تعلمه، فاجعل ثوابي دوام الستر لي أبدا، آمين يا رب العالمين. أيها المستمعون الكرام، mihadhara ambayo yaendelea dakhila hadha almasjid, na kama namna tulivyosikia katika taarifu ni kwamba kwa mwaka huu utakuwa ni muhadhara wa 11, na kesho ndiyo khitam almuhadharat. Na mihadhara hii ambayo kwamba imechukua anawin mbalimbali, raja ni kwamba kullu unwan min hadhihi alanawin Imetekelezwa na imebalighishwa kwa njia ambayo yurja min khilalihi an-naf'u wal khair. Mpaka tumefika leo, na unwan ya muhadhara wetu wa leo ni almar'atu idha kanat da'iyatan, mwanamke akiwa ni da'iya atakiwa awe katika hali gani, atakiwa awe na maweko gani, atakiwa awe na sifa gani. Na muhadhara huu kulingana na wakati tumeugawanya ila thalathi mahattat, kwenye stage tatu. Almahattatu alula, man hiya almar'atu, mwanamke ni nani? Tilkum hiya almahatta alula, man hiya almar'a, ni nani mwanamke? Walmahattatu athaniya, ma hiya ad-da'wa, da'wa ni kitu gani? Ni nani mwanamke? Ni nini da'wa? Kisha baadaye ndiyo tuone mwanamke anapokuwa da'iya, baada ya kwamba tajalla lana bikulli wuduh, mwanamke ni nani na dawa ni nini. Na kila kimoja katika haya matatu lau tutakifuatilia kwa namna zake, basi ni muhadhara tosha. Mwanamke tu kumzungumzia bila ya dawa ni muhadhara kamila, na dawa tu ni nini bila ya mwanamke ni muhadhara kamila, na mwanamke kuwa ni daia nao ni muhadhara mkubwa, muhadhara mrefu ambao kwamba wataka saat mpaka kufikisha pale panapotakikana na kuupa haki yake muhadhara kama huu. Tukiangalia almahatta alula, mahatta ya kwanza katika muhadhara wetu, man hiya almar'atu, mwanamke ni nani? Iko dharura sana kila kitu kukijua hakika yake. Iko dharura sana kila kitu kujua taarifa yake. Ndio ulama wakajitahidi sana, tunaposoma vitabu katika fani kadha wa kadha, kuweza kutupa taarifu ya kila kitu, na wenye sharti tena katika taarifu waliotuwekea quyud kwamba si kila taarifu kwamba huwa ni sahihi. Taarifu mpaka kuwa ni sahihi kuna quyud lazima zipatikane. Zikipatikana quyudi kama zile, yusbihu at-ta'rifu sahihan, hapo ndio taarifu itakuwa ni sahihi. Wa illa yakunu at-ta'rifu ghaira sahih, taarifa yako kwa kukiarifisha chochote itakuwa si sahihi. Mathalan, tupige mfano mdogo. Waulizwa ni nini msikiti Konzi? Watu ambao ni msikiti uko Mombasa, na Masjid Nuri nayo iko wapi? Fayaz iko wapi? Huwa bado hujaleta taarifu. Masjidi Konzi watu ambao ni msikiti uko Mombasa. Mombasa kuna misikiti mingapi? Lakini unapotuambia ni msikiti uko Mombasa karibu na mahala fulani, mbele kuna Bank of Baroda, mtu hawezi kufikiria Masjid Nuri hata siku moja, wala kufikiria Masjid Fayaz hata siku moja. Sasa sharti ya taarif ni lazima iwe ni mani'an na iwe ni nini? Iwe ni jami'an, kama ulama wanavyotufahamisha. Mola Subhanahu wa Ta'ala ameumba, na katika alivyoviumba kuna adhakara wal untha, kuna mwanamume na kuna mwanamke. Mwanamke huyu ambaye ni khalqun min khalqillah, Ni kiumbe katika viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ana tarikhi, tarikhi ambayo ndiyo ataka tuifahamu. Na lao ingelikuwa muhadhara unwani yake ni almar'atu fi tarikh, tungeliangalia Mayonani wasema nini kuhusu mwanamke, tungeliangalia Ar-Ruman wasema nini kuhusu mwanamke, tungeliangalia Al-Ahd al-Jahili yasema nini kuhusu mwanamke, tungeliangalia fil qarni al-hadi wal 20 uenda vipi na mwanamke na wamfahamu vipi mwanamke na wamfanya nini mwanamke. Lakini ni mwanamke na dawa, sio tarikhi ya mwanamke, mwanamke na dawa. Katika Mola Subhanahu wa Ta'ala kuumba mwanamume na mwanamke, kuna mmoja ana khasais ambazo haziko kwa mwingine. Inna Allah Subhanahu wa Ta'ala sawa baina ar-rajuli wal mar'ati fi ashya wa farraqa bainahuma fi ashya ukhra. Mola Subhanahu wa Ta'ala baina ya mwanamume na mwanamke, sawa bainahuma fi ashya, kuna vitu fulani Mola amevifanya sawa sawa kwa mwanamume na kwa mwanamke. Katika umbo kuna vitu fulani mwanamume na mwanamke ni sawa sawa. Wewe angalia mkono wako una vidole vingapi, na angalia mkono wa mwanamke, angalia miguu na mingapi, angalia mwanamke. Lakini pia utaangalia katika umbo, ikiwa kuna vitu sawallahu bainaha baina ar-rajuli fiha baina ar-rajuli wal mar'a, utaona vile vile bilmuqabil kuna vingine Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuvifanya sawa baina ya mwanamume na mwanamke. Wafarraqa bainahuma fi ashya, kuna vitu fulani Mola Subhanahu wa Ta'ala ametofautisha kwa hikma yake baina ya mwanamume na mwanamke. Ima viko kwa mwanamke haviko kwa mwanamume, au viko kwa mwanamume haviko kwa mwanamke. Ndio ulama wakaandika alfuruq, tofauti zilizoko baina ya mwanamume na mwanamke, aljismia, za kimwili, ni suala lafahamika na kila mmoja wetu. Tofauti ambazo kwamba ziko baina ya mwanamume na mwanamke za kidini, hili ni suala vile vile lafahamika. Alfuruq ad-diniya baina ar-rajuli wal mar'a, tofauti za kidini ambazo ziko baina ya mwanamume na mwanamke, hawako sawa sawa katika baadhi ya mambo, kama ilivyokuwa hawako sawa sawa katika baadhi ya hali zao katika mwili na mambo mengine. Almar'a, mwanamke. Kwanza kilima hiki kilugha, na sangine bali ni dharura lugha ya Kiarabu tuiweke karibu itusaidie kufahamu vitu. Ndio lugha Mwenyezi Mungu aliyoichagua, ndio lugha ya Qur'an, ndio lugha ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hatuwezi kupata utamu wa mambo kadha wa kadha katika dini ikiwa lugha ya Kiarabu hatuielewi. Ndio le shairi wa Misri Hafidh Ibrahim akasema, la talumni fi hawaha ana la ahwa siwaha hiya lughatul ajdadi hadhi rafa'a Allahu liwaha fa'aidu ya baniha nahlatan tuhyi rajaha. La talumni, usinilaumu, fi hawaha, katika kuipenda lugha ya Kiarabu. Ana la ahwa siwaha, mimi sipendi lugha isiyokuwa Kiarabu, lugha ambayo kwamba ni chaguo la Mungu bwana, kwa nini tusiipende? La talumni fi hawaha ana la ahwa siwaha, usinilaumu katika kuipenda lugha ya Kiarabu, mimi sipendi isiyokuwa lugha ya Kiarabu. Hiya majla al-fakhri fahnu inda dhikraha aljibaha wa aidu ya baniha nahlatan tuhyi rajaha. Lazima turejeze nahala, mwamko wa lugha ya Kiarabu kwa kila njia ambazo kwamba zawezekana ile nahala ya lugha ya Kiarabu kuenezwa katika misikiti, kuenezwa katika madaris, kuenezwa katika sehemu nyingine. Almar'a, kilma cha almar'a katika ajabu za kilugha wakwambia ni mufradun la jamaa lah, ni mufrad isiyokuwa na jamaa.
Sababu imra'atun, imra'atani, huna mbele tena. Hatuambie jamii yake itakuwa ni nini. Kwa hiyo ni mufradun la jamaa lah, ni mufradi ambayo kwamba haina jam'i. Na an-nisa, angalia jambo nyingine hiyo, ni jam'un la mufrada lah, na hii nayo ni jam'i haina mufrad. An-nisa ni wanawake, haya mufradi yake ni nini? An-nisa Qur'ani imetumia sana, bali kuna suratun nisa, waqala niswatun, niswa vile vile ni jam'i, lakini niambie an-nisa, an-niswa, an-niswan, hadhihi kulluha jumuu, lakini an-nisa mufradi yake nini katika lugha ya Kiarabu? Na almar'a jamaa yake nini katika lugha ya Kiarabu? Falmar'atu mufradun la jamaa lah, wan-nisa'u jam'un la mufrada lah. Sasa hii almar'a tukiitaka jam'i tunasema an-nisa, tunasema an-niswa, an-niswan, an-naswan, kulluha jumuu. Kwa hiyo hii ni katika maajabu ya kilugha, vitu sampuli hii saa nyingine hutokea. Almar'a, mwanamke. Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani amemtaja mwanamke na baadhi ya muwasafat ambazo kwamba ziko kwa mwanamke. Tumwangalie mwanamke katika muwasafat, ima katika Qur'ani au katika hadithi au katika isiyokuwa Qur'ani na hadithi, tuipate picha ya mwanamke ni nani. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika baadhi ya aya za Qur'an amemtaja mwanamke akituambia, aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Mwanamke yunashsha'u fil hilya, ameumbwa katika mambo ya pambo, afikiria kitambara kizuri, afikiria saloni, afikiria hiki na kile na kile cha kutengeneza mwili wake. Wa huwa fil khisam ghairu mubin, na utamuona katika khisamu, kupambana au kuteta au kimaneno, hawezi kupambana wala hana bayani. Muda si muda aweza kumuona amekuangulia kilio, kama mfano wa kijana. Silaha ya kijana ni kilio cha haraka, na vile vile ndio silaha ya mwanamke ni kilio cha haraka. Aw man yunashau fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Hii ukiangalia kuna sifa ambayo tuipata kwa mwanamke, na ni sifa ambayo kwamba mwanamke hawi mbali nayo, akiwa ni wa hapa, akiwa ni wa kule, akiwa ni wa wapi. Lakini hii ndiyo hali ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo mwenye kumjua nani mwanamke, kwa sababu yeye ndiyo alomuumba, amemvisha sifa kama hii na akamvisha jilbabu kama hili. Aw man yunashau fil hilyati wa huwa fil khisam ghairu mubin. Mtume alayhi salatu wassalam, tutaangalia kwa haraka haraka kwa sababu wakati hautoshelezi tukiyafuatilia kiundani. Mtume alayhi salatu wassalam na yeye picha aliyotupa na taswira aliyotuletea kuhusu mwanamke, kuna ahadithi nyingi sana, lakini angalia hadithi hii Mtume aliyotuambia, innama nisau shaqaiqur rijal. Innama nisa, hakika si lingine wanawake. Hii nisaa tuliosema ambayo kwamba ni jamai, mufradi yake ni mraatun, ndio mufradi yake. Innama nisa, hakika si lingine wanawake, shaqaiqur rijal, ni ndugu zao wanaume. Pengine tukisema ni ndugu zao wanaume kidogo tamshi tumelikhini, ni ndugu zao kwa baba na mama, ndio hakika ya shaqaiq. Lakini tukileta ikhtisar, ndugu zao. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam hakutuambia innama nisa akhawatu rijal, sababu leo ingelikuwa ni akhawat, yawezekana kuwa ndugu ni kwa baba tu, pia ni ndugu. Leo ingelikuwa ni akhawat, yawezekana ni ndugu kwa mama, pia ni ndugu. Lakini tamshi innama nisa shaqaiqur rijal liko juu sana.
Sababu shaqaiq ni jamu ya shaqiqa, na shaqiqa ni ule ndugu kwa baba na mama. Mtume kutupa tafsiri hii na kutupa bayani hii na balagha iliyokuwa juu namna hii, ili tufahamu kwamba mwanamke Uislamu umemtambua kiasi gani, mpaka Mtume alayhi salatu wassalam kutupa taabiri kama hii, innama nisa shaqaiqur rijal, hakika si lingine wanawake ni ndugu zao wanaume, tena udugu ule wa kwa baba na mama. Maana ikiona ndugu wengine ni kwa baba, wengine ni kwa mama, wengine ni kwa baba na mama, ndugu ambao kwamba ni mkubwa zaidi ni huyu kwa baba na mama, huyu ana uzito zaidi kuliko wengine, na wale wote ni ndugu. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam yeye atuambia innama nisau shaqaiqu arrijal, wanawake ni ndugu zao wanaume. Mtume alayhi salatu wassalam, kama namna tulioishiria kutuambia maneno haya, ni kwamba tuelewe mwanamke ni nani. Qur'ani mtu akisoma ataona fi ayatin kathira Mola namna alivyomzungumzia mwanamke. Utaona katika hadithi kadha wa kadha, pamoja na kutoshekana hii sababu tuna mambo mengi tutakayozungumzie. Mtume alayhi salatu wassalam ametufahamisha ni nani mwanamke. Dr. Yusuf ibn Abdullah Al-Qaradawi alipoandika kitabu chake Markazul Mar'ati fil Hayati Al-Islamiyya, markazi ya mwanamke, kituo, stage ya mwanamke katika uhai wa Kiislamu, alianza kwa maneno haya akisema, kathiran ma nasma, mara nyingi kuna maneno tuwasikia, almar'atu nisful mujtama'i, mwanamke ni nusu ya mujtama. Yani mujtama hauwi ni mujtama kama kuna wanaume tu, na mujtama hautokuwa ni mujtama kama kuna wanawake tu. Mwanamume ni nusu ya mujtama, na anisfu almutabaqi, nusu nyingine iliyobakia ni mwanamke. Kwa hiyo mwanamume na mwanamke yukawinani mujtamaa, wao ndio huleta mujtamaa. Nakumbuka maneno tamu kabisa aliyoandika mwandishi wa kisasa alokuwa tamu kabisa kwa wale wenye kujua utamu, Dr. Aidh al-Qarni katika Maqamatul Qarni. Tuache maqamatu nini maana yake, lugha za kimaqama tuachilie mbali hao yote, lakini katika Maqamatul Qarni kuna Maqamatun Nisa. Ameandika makama ya wanawake, amewazungumzia wanawake kwa lugha ya kileo ambayo kama utaisoma hii Maqamatul Qarni, Maqamatun Nisa, umuone mwanamke alivyomzungumzia katika Maqamatun Nisa, utaona ule utamu wa lugha na kuelewa nini mwanamke ni nani mwanamke. Kuzungumzia hili kwamba mwanamke ni nisful mujtama, ni nusu ya mujtama, atuambia Aidhul Qarni katika Maqamatun Nisa, baitun bila mra'atin mihrabun bila imam wa mulkun bila sultan. Baitun bila mraa, nyumba kama haina mwanamke, maana tayari ni nusu haijakamilika. Ile mujtama, mwanamke ndio nusu mujtama, kwa hiyo wewe waishi hujakamilisha mujtama. Kwa hiyo baitun bila mraa, nyumba ambayo haina mwanamke, mihrabun bila imam, ni kibula kisichokuwa na imamu. Hii kibula kimetengenezwa namna hii, huingia mtu maalumu hapa akatukamilishia mambo, akatufanyia mambo, akatuongoza kwenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tumesimama sote, lakini kibla hakuna mtu, itakuwa bado hatujakamilisha. Na wewe ndani ya nyumba umefanya yote, lakini hakuna mwanamke. Baitun bila mraatin, nyumba isiyokuwa na mwanamke. Mihrabun bila imam, ni mihrab ambayo haina imamu. Wa mulkun bila sultan, na ni ufalume ambao kwamba hauna mfalme mwenyewe. Ufalume huu, lakini nani ambao kwamba ameusimamia na kushika na kuongoza? Hakuna. Kwa hiyo ndiyo almar'atu nisfu almujtama, mwanamke ni nusu ya mujtama. Maana mujtama Ni lazima uwe na mwanamke. Ndio Sayyiduna Adam alayhi salatu wassalam alipokuwa yuko peponi, ikawa yastauhish bilwahda, sikia kinyezi, na yuko peponi shekhe, hayuko markiti. Na peponi ndio kule Mola alikomwambia inna laka alla tajua fiha wala ta'ra wa annaka la tadhma'u fiha wala talha. Hiyo ndio pepo. Ameambiwa utakaa mahala, inna laka alla tajua fiha, hutoshikwa ni ndaa, wala ta'ra, wala hutokuwa tupu, ikiwa ni vyakula mutawafira fil janna, tena kwa ile ajwadul anwa na mavazi wa hakadha. Wa annaka la tadhma'u fiha, hutopatwa ni kiu ndani ya pepo, wala talha, wala hutopigwa ni joto, hutopatwa ni haru shams. Haya yote ambayo Sayyidina Adam, lakini ikawa bado asikie kinyezi, asikie dhiki, kwa sababu ilikuwa yuko peke yake. Imekuja katika Taurati al-Muharrafa ile ilipondolewa, lakini ya maneno yalikuwa ni sahihi. Laisa jayidan an yakuna Adamu wahdahu falnasna lahu mu'inan nadhirahu. Laisa jayidan, haipendezi, an yakuna Adamu wahdahu, Adam kubakia peke yake, tena ndani ya pepo, sio kubakia peke yake katika dunia, katika majumba, hata likiwa nyumba yuko ndani ya pepo, starehe zote ziko ndani ya pepo, lakini malaika mwambia Mwenyezi Mungu, malaika wasema laisa jayidan an yakuna Adamu au laisa jayidan an yabqa Adamu wahda, si uzuri Adam abakie peke yake. Falnasna lahu mu'inan nadhira, wacha tumfanyie mu'in, mtu ambao kwamba toka ni msaada wake na awe ndiyo unsi kwake yeye. Ndio akaumbiwa mama yetu Hawa. Ameumbwa namna gani? Tusome ndani ya Qur'ani, tusome katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuangalie mama Hawa namna aloumbwa. Kwa hiyo mujtama ukakamilika, almar'atu nisfu almujtama. Sayyiduna Adam kwa kumpata ummuna Hawa ikawa mujtama uliokuwa nusu, sasa umekuwa una kamal, umekuwa sawa sawa, dhiki zimeondoka kwa sababu Adam anaye yule ambaye kwamba falnasna lahu mu'inan nadhirahu. Kwa hiyo mwanamke ni nisfu almujtama. Bila ya mwanamke mambo hayendi, itakuwa wewe waishi nusu. Kwa hiyo ukitaka kukamilisha sehemu nyingine apatikane mwanamke. Almar'a, mwanamke, hiya tilka almadrasatu alula. Mwanamke tunamzungumzia kwa sura ya haraka haraka ndio yule ambaye kwamba ndiyo skuli ya kwanza li ayi walad, kwa kila kijana. Kijana anapotoka ndani ya matumbo tu, huwa kwanza anaopambana naye ni mamake, almar'a ni mwanamke. Kwa hiyo ndio akaitwa almadrasa. Mama ndiyo madrasa ya kwanza kabla hajaenda madrasa kijana. Almar'a ndio madrasa ya kwanza kabla hajaenda skuli kijana. Al-ummu madrasatun idha a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyib al-a'raq. Sha'ru Nil Hafidh Ibrahim atuambia mama ndiyo madrasa, mwanamke ni madrasa, ndio huyu tunamzungumzia leo. Almar'a, mwanamke, hiya arraihanatu allati kullu wahidin yuhibbu shammaha litibi atriha. Mwanamke ni ule mraihani, mraihani ambao kila mmoja ataka kuunusa, aweke karibu na pua yake apate harufu yake iliyokuwa mzuri. Hapa kuna kisa kimoja nakikumbuka. Kuna bwana mmoja shair aliandika akasema, inna nisaa shayatinun khuliqna lana na'udhu billahi min sharri shayatini. Inna nisaa, hakika wanawake, shayatin ni mashaitani, khuliqna lana, tumeumbiwa sisi mashaitani hawa, na'udhu billah min sharri shayatin, twajilinda kwa Mwenyezi Mungu na shari la mashaitani hawa. Kasumba zake zilimpekea aseme hivyo, akasema hivyo.
Mmoja katika ulama wa Kiislamu aliposikia maneno haya, aliposikia ubeti huu, inna nisaa shayatinun khuliqna lana na'udhu billahi min sharri shayatini, akamwambia la, inna nisaa rayahinun khuliqna lana wa kulluna yashtahi shamma rayahini. Inna nisaa, wanawake, rayahin ni mraihani, khuliqna lana, Mungu ametuumbia, wa kulluna, na kila mmoja katika sisi, yashtahi, atamani, shamma rayahin, kunusa ule mraihani kwa uzuri wa harufu yake. Ni nani alipata ushindi hapa bila ya kupingwa? Ni yule aliyetuambia inna nisaa shayatin. Hivi karibuni nilikuwa na class nawasomesha banati kule Daru Zahra Gongoni, nikawasomea kisa hiki. Baadaye wale banati wakasema huyo aliosema maneno haya ustadhi na yeye pia ni sheitani. Wakaulizwa kwa nini, asema si amezaliwa ni mashaitani. Sasa aliozaliwa ni sheitani huwa malaika. Ikiwa taswiri yake ni kwamba wanawake ni mashaitani na ndio waliomzaa yeye, ni kwamba na yeye atakuwa ni nani? Atakuwa ni shetani pia. Lakini utaona inna nisaa rayahinun khuliqna lana wa kulluna yashtahi shamma rayahin. Tumzungumzia mwanamke ambao kwamba ni mraihani. Sheikhuna almarhum wa ustadhuna arrahil al-allama Said Muhammad al-Bidh, siku moja katika baadhi ya munasabat nilitoa beti mbili hizi, ubeti wa huyu wa kwanza na ubeti wa huyu mwingine. Basi yeye akaongeza ubeti wa tatu aloutunga pale pale katika jalsa, akanambia Saidi, andika huu: inna nisaa idha rubbina kunna lana aunan li khairin wa fuqna fil mayadini. Inna nisaa, hakika wanawake, idha rabbaina, wakipata tarbia, wanawake wakipata malezi, wanawake wakipewa ilmu, kunna lana aunan li khair, itakuwa sisi tuna msaada mkubwa katika khairi na tuna nguzo kubwa ya kuitegemea katika jamii. Wafuqna fil mayadini, na tukiingia nyanja yoyote, tukiingia mahala popote, kama wanawake walio nyuma yetu wamepewa malezi na ilmu na tarbia, sisi tutaibuka washindi tu. Abiati tatu hizi kwa sani yako ziangalie kwa makini, na huwa mwisho ni wa huku kwetu Sheikh letu almarhum Albidh, inna an-nisaa idha rubbina kunna lana aunan li khairin wa fuqna fil mayadini. Almar'a, mwanamke tunaomzungumzia, hiya al-ummu, ni yule mama, maana tumzungumzia mama ni mwanamke. Wa hiya al-bint, tumzungumzia binti ambayo kwamba ni mwanamke. Wa hiya al-ukht, mwanamke tumzungumzia ukhti ambayo kwamba ni mwanamke. Tumzungumzia azauja. Haya yote tukizungumzia mwanamke ameingia katika sehemu zote hizi. Hii ni sura fupi kuhusu ni nani mwanamke, na tuchukue sura fupi nyingine kuhusu nini dawa, kisha tumwangalie mwanamke katika dawa. Ma hiya dawa? Dawa ni kitu gani? Mwanamke akiwa daia, sasa kuwa daia, hii dawa ambayo itampa sifa ya yeye kuwa ni daia, nini dawa? Ad-da'wa, ulama watupa taarifu kwamba hiya talbiyatu amri llah lidawati al-khalq ila Allah ala muradi llah. Ad-da'wa ni talbiyatu amri llah, ni kuitika amri ya Mwenyezi Mungu, lidawati al-khalq ila Allah, kwa kuwaita viumbe kwa Mwenyezi Mungu, ala muradi llah, kulingana na vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni taarifa ambayo wametupa baadhi ya wanazuoni katika dawa. Nini? Ad-da'wa hiya talbiyatu amri llah lidawati al-khalq ila Allah ala muradi llah, ni kuwaita viumbe kuitikia mwito wa Mwenyezi Mungu, sababu ametuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya kadha wa kadha ndani ya Qur'ani, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun ud'u ila sabili rabbik bil hikmah wal maw'izati al hasanah wajadilhum billati hiya ahsan.
Aya kama hizi ambazo zimetuamrisha na zimetuita, kwa hiyo unapoziitika kwa yale ambayo kwamba yamekuita kwayo, ndiyo dawa hiyo. Kwa hiyo ad-da'wa hiya talbiyatu amri Allah lida'wati al-khalqi ila Allah ala muradillah, kuitika amri ya Mwenyezi Mungu kwa kuwaita viumbe waende kwa Mwenyezi Mungu kulingana na vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio unavyotaka wewe uliosimama kwenye mimbari au kwenye jukwaa au mahala kwingine kokote. Qur'ani kuna aya kadha wa kadha ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha umuhimu wa da'wa. Hii ni taarifu chache, na aya ndani ya Qur'ani kadha wa kadha ziko ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupa picha au ametupa amri ya kusimama kwa hii da'wa. Na hadithi vile vile ziko kadha wa kadha. Mtume alayhi salatu wassalam, moja katika hadithi mpale alipotuambia, man daa ila huda kana lahu min al-ajr mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a. Yoyote mwenye kulingania kwenye uongofu, basi wale watakaomsikiliza katika kule kulingania kwake, wale watakuwa wana malipo ya kusikiliza ile dawa, na yeye ana malipo ya kuibalighisha ile dawa, wala hakuna mwenye kupungukiwa. Sio kwamba huyu ilikuwa zake ni 10 lakini sasa tutampa 5 ili na huyu tumgawanyie. La, ule atapata malipo yake kamil, yule aloitika ile dawa na kuikubali ile dawa na kuifungulia ile kifua chake ile dawa, na yule alomlingania na yeye ana malipo yake kamil, la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a. Ulama wakatuambia kwamba dawa ina arkan, dawa ina arkan, na tuelewe kwamba kuna vitu vingine kadha wa kadha, si Qur'ani iliyotuambia wala si hadithi, ni ijtihadi za wanazuoni na maangalizi yao katika Qur'ani na maangalizi yao katika hadithi. Kwa hiyo tusije tukakwambia arkanu dawa ikawatuambia aya yake iko wapi, hadithi zake iko wapi. La, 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 la. Tuseme namna hiyo. Ulama watuambia kwamba dawa ina thalathatu arkan. Kwanza ni addai, ni yule mwenye kulingania. Dawa haiwezi kuwa ni dawa kama hakuna addai. Apatikane addai, mwenye kulingania, kisha apatikane almad'u, mwenye kulinganiwa. Hapa msikitini kama hakuna mtu husimame ukatoa khutba. Mbona chumbani kwako husimame? Aya zile zile wazijua, hadithi ni zile zile. Sasa ukisimama chumbani umwambia nani? Lakini ukipata watu, na kuna watu wakiwa ni wengi, ndio ile nashat utaiona nayo huwa ni kubwa zaidi. Sasa hakuna dawa biduni mad'uwin kama hakuna mwenye kulinganiwa. Kwa hiyo apatikane addai, mwenye kulingania, apatikane almad'u, mwenye kulinganiwa, kisha kuwe kuna alwasail, wasail za kuiendesha ile dawa. Sasa hapa tutampata mwanamke katika hizi arkan. Ad-da'iya, mwanamke anapokuwa da'iya atakiwa awe namna gani, atakiwa awe katika hali gani, awe na sifa namna gani. Kwa hiyo hizi ndio arkanu da'wa. Ad-da'i apatikane, almad'u apatikane, kisha wasail za ile dawa. Na kwenye wasaili ndio mara nyingi watu wafeli, mara nyingi duat wafeli katika wasailu da'wa, ambazo tutaishiria baadhi hapa tukisema mwanamke awe nazo, kwa sababu ndio tunaozungumzia, lakini sio kwamba ni za mwanamke tu, mwanamume hafai kuwa nazo. Wasailu da'wa, misikiti leo imekuwa ni mengi, makhatibu wamejaa kula kipembe, Ijumaa kule unakopita utasikia kuna khutba zatolewa, Ramadhani kule unakopita kuna tafsiru al-Quran, kuna tafsiri ya hadithi. Lakini wasaili zile ambao kwamba ile Qur'ani ni wasila, hadithi zile ni wasila, lakini mara nyingi watu wafeli katika wasailu da'wa. Ukamwona mtu amesimama wala da'wa haielewi nini, na yeye apate kuambiwa amesimama tu, apate kuambiwa na yeye pia asema, apate kuambiwa na yeye pia ni mzungumzaji, haelewi wasailu da'wa Zatakikana ziwe namna gani? Mahata ya mwisho ambayo ndio sulbul mawdu', almar'atu idha kanat da'iyatan, mwanamke anapokuwa ni da'iya. Huu ndio muhadhara wenyewe na hii ndio mahata ya mwisho katika hizi mahata tatu ambazo tumezigawanya katika muhadhara wetu. Baada ya kuelewa mwanamke ni nani, baada ya kuelewa dawa ni nini, tuangalie sasa mwanamke anapokuwa daia. Kama tulivyoashiria kwamba Uislamu sawa baina ar-rajuli wal mar'ati fi ashya wa farraqa bainahuma fi ashya ukhra. Uislamu umeweka sawa baina ya mwanamume na mwanamke katika baadhi ya mambo, na haukufanya sawa baina ya mwanamume na mwanamke katika mambo mengine. Na Qur'ani ndiyo iliyotuambia walaisa dhakaru kal untha, mwanamume si kama mwanamke. Walaisa dhakaru kal untha, mwanamume si kama mwanamke, maana na mwanamke pia si kama mwanamume. Pamoja na kwa aya hii ukisoma katika tafasiri, kiangalia ni maneno ya nani haya, yalikuja kwa munasaba gani, lakini walaisa dhakaru kal untha, mwanamume si kama mwanamke. Kwa hiyo Uislamu kuna baadhi ya mambo umefanya sawa baina ya mwanamume na mwanamke. Mwanamume ni lazima aswali na mwanamke pia ni lazima aswali. Mwanamume swala ni tano, mwanamke swala vile vile ni tano. Mwanamume hufunga, mwanamke hufunga. Mwanamume kama ana mali hutoa zaka, na mwanamke vile vile akiwa na mali atakiwa atoe zaka. Mwanamume ahiji na mwanamke vile vile ahiji. Lakini pamoja na kwamba haya Uislamu kama ulivyofaradhisha kwa mwanamume na kwa mwanamke, lakini pia angalia undani, utaona kuna baadhi ya mambo katika swala mwanamume na mwanamke hutofautiana. Kuna baadhi ya mambo katika saum utaona kuna hali fulani hutofautiana. Kuna baadhi ya mambo katika zaka utaona kuna tofauti. Mathalan katika zaka mwanamume hawezi katika sheria kuchukua zaka yake kumpa mkewe. Yoyote ambayo kwamba tajibu alaika maunatu, gharama zake zimepasa yulako kisheria, lazima umsimamie kisheria. Mkeo ni lazima umlishe, umvishe, wanao ni lazima uwalishe. Huwezi kuchukua zaka yako kumpa mkeo, huwezi. Wala huwezi kuchukua zaka yako kumpa mumeo, huwezi kuchukua zaka yako kuwapa wanao. Lakini kinyume, je, mwanamke aweza zaka yake kumpa mumewe? Aweza. Lau mwanamke ana nafasi, ana mali, amesikilia kiwango cha kutolewa zaka, mwanamke aweza kuchukua zaka yake kumpa mumewe. Yana ushahidi katika Sahihu al-Bukhari, kisa cha mke wa Abdullah bin Mas'ud. Ukisoma katika Sahih al-Bukhari utaona alichukua zaka yake akampa mumewe, na haikuwa ni makosa, kwa sababu si lazima mwanamke kumlisha mume. Kwa hiyo lau mume hali yake ni ngumu, mwanamke ana nafasi, ana uwezo, ana mali ya kutoa zaka, aweza kuchukua zaka yake kumpa mumewe. Lakini mume huwezi kuchukua zaka yako kumpa mkeo. Yani walazimika umpe chakula kisha na zaka pia umpa na yeye. Yani pale pale ndani ya nyumba ndo wazunguka mali yale, hayatoki nje. Hakuna mpangilio huo. Utaona katika swala kuna baadhi ya mambo mwanamume na mwanamke katika utekelezaji yajulikana haya, na hatuwezi kuyaingilia kwa sababu yatachukua wakati mwingi bila kufika kwenye lile lengo la muhadhara wetu. Kwa hiyo Uislamu kuna baadhi ya mambo umefanya sawa baina ya mwanamume na mwanamke, na kuna mambo mengine Uislamu haukufanya sawa baina ya mwanamume na mwanamke. Hii dawa tunayozungumzia, mwanamke atakiwa kuwa ni daia kama mfano wa mwanamume. Zile thawabu za dawa hata yeye pia. Walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salah wa yutuna az-zakah wa yuti'una Allah wa rasulahu. Angalia aya hii imetaja waumini wanaume na waumini wanawake katika nini? Al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar.
Walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar ila akhir al-aya min surati at-Tauba. Kwa hiyo mwanamke na yeye pia atakiwa aingie katika uwanja huu wa dawa. Lakini ulama wanavyotuambia, mwanamke anapotaka kuifanya dawa, la budda an tatawaffara ladaiha quyudun wa lawabit, kuna vifungu fulani lazima viwekwe kwa mwanamke yule, si itlaqan kama mwanamume ukiamua kutoka siku 40 basi uende zako siku 40 tena, wala hupandi kipando. Hata ukisomeshwa gari hutaki kupanda, wewe watembea kwa miguu, mashallah, alhamdulillah. Mwingine kutoka siku 40 mpaka kurudi nyumbani kwake, pengine kijana labda kama alizaliwa pengine kishakuwa kimefuruka furuka vizuri, siku 40, wengine miezi 4 hutoka. Lakini na mwanamke naye pia atoke siku 40, yeye na nani? Mwanamke atoke miezi 4, yeye na nani? Sasa utaona kwamba mwanamke atakiwa awe na dawa, lakini dawa ya mwanamke laha quyut walaha lawabit, ina quyut fulani, vifungo fulani, na kuna lawabit fulani lazima zipatikane katika dawa ya mwanamke. Asli ulama watuambia al-asl qararu al-mar'ati fi baitiha, asili ni mwanamke kuwa nyumbani kwake. Lile Mola lilituambia katika Suratul Ahzab akiwazungumzia wanawake bora waliokuwa zama bora. Wanawake bora ni wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wale Mola aliwaambia, ya nisaa an-nabiyyi lastunna ka ahadin minan nisaa in ittaqaytunna fala takhla'na bil qawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna. Hebu angalia sehemu hii, wazungumziwa wanawake bora katika zama ziliokuwa bora, khairul quruni qarni, wake za Mtume katika zama ziliokuwa bora, na Mola awaambia waqarna fi buyutikunna, tulieni ndani ya majumba yenu. Waqarna fi buyutikunna, wanawake bora katika zama ziliokuwa bora. Kwa hiyo asli ni mwanamke kuwa na qarar fi baitiha, lakini kunapotokea dhuruf, mwanamke kama yule tabaan almajal amamaha wasi, makawanda mbele yake ni makundufu, aweza kutoka kwa kuangalia dhurufu kama zile, na kama hii dawa ambayo kwamba tuizungumzia, mwanamke aweza kutoka kihali gani na aweza kutoka kinamna gani. Lakini asli ni qarar. Ikiwa wake waliokuwa bora, zama ziliokuwa bora, Mola awaamrisha namna hii, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula wa aqimna as-salah wa atina az-zakah wa ati'na Allah wa rasulahu inma yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati Allahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Tumeona hii kwamba asli ni qarar, mwanamke ndani ya nyumba yake. Na vile vile Mtume alayhi salatu wassalam ametuambia almar'atu aura, hadithi ya Imam Tirmidhi katika sunani yake, almar'atu aura, mwanamke ni aura. Na hizi jamani ni lugha za kibalagha. Almar'atu aura ni kama innamal mushrikuna najas, si lugha kwamba yoyote azielewa. Ndio tufanyeni bidii kusoma Kiarabu, tufanyeni bidii kusoma wasaili za kujua lugha ya Kiarabu. Mola hawezi kuchagua lugha kisha iwe haina thamani, haina uzito. Leo ni maajabu kwamba Waislamu wengi twaishi lugha yetu hatujui Kiarabu. Almar'atu aura, utakwenda kusema utakalo. Innamal mushrikuna najasun, ukimdara kafiri ndio kutawadha nini, umeshika najisi. Ya akhi, soma bana, usitutolee mashakil. Na kama umeshinda ni kusoma, wasiliana na waliosoma wakuelimishe. Kwa hiyo almar'atu aura sio kama mwanamke ni uchi kwamba ni uchi tu. Kuna maani balaghia hapa, kuna tashbihat.
ambazo kwamba ni mlango mkubwa, usome uelewe maneno, kuna istiarat, kuna kinayat. Haya ni mambo yote yatakiwa tuyasome, wala si madarasa hapa kwamba tutaletea kwa tafsiri. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam atuambia almar'atu aura fa idha kharajat min baitiha, mwanamke anapotoka nyumbani kwake shaitani humfuata fuata, shaitani huwa na yeye na akimpandisha, akimtia wasiwasi, akimpa fikra hizi na mawazo yale, hata tarjia, mpaka arudi nyumbani kwake. Kwa hiyo qarar asli ya mwanamke ni alqararu fi baitiha, katika Uislamu asli ya mwanamke ni alqararu dakhila baitiha. Kwa hiyo anapotaka kuifanya dawa basi aweze kutoka ndani ya nyumba, lakini lazima iwe kuna hadhihi alquyud wa hadhihi alawabit mutawafiratun amamaha, kuna vifungu fulani lazima viwe mbele ya mwanamke yule, lazima avichunge. Kwanza iltizam alhijab alshar'i, kwanza alazimiane na hijab, asitoke tu namna hii, atoke kwa hijab, atoke kwa vazi la heshima. Wake za Mtume alipoamrishwa kuvaa hijab, angalia taalil ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala aliitaja ndani ya Qur'ani. Taalil ni kutajwa jambo kisha kukatolewa sababu. Ukataja jambo kama kumwambia kijana, mheshimu huyu ni mkubwa wako. Sasa ile ni mkubwa wako, ile ya mkuliwa illa ndio sababu ya kukwambia mheshimu. Hii ya mkuliwa illa au taalil, lile jambo umelitolea sababu. Na ukisoma Qur'ani utapambana sana na haya. Ukisoma Qur'ani utapambana sana na taalilati ndani ya aya za Qur'ani, ndani ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam utapambana. Sasa suala la hijab, Mola alipoliamrisha alituambia dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain, wale wenye kuvaa hijabu ni karibu zaidi kujulikana kwamba ni watu wa heshima, ni watu adabu, ni watu wa murua. Hakuna atakokuwaudhi, hakuna atakokuambia maneno mabaya. Mtu na heshima zake bwana, kwa barabarani na hijabu yake utamwambia lipi? Lakini mtu shekhe ametoka kama hivyo anavyotoka leo, wametoka watu kama hivyo wanavyotoka, kiguo paka magotini na kwa nyuma pia haikutosha, kimepasuliwa kidogo. Amevaa kifua hapa, ameziba sehemu nusu, nyingine ziko wazi. Na wewe utakaa utatia macho nuru, umekaa kibulani hapo, huna yoyote unamsubiri, usubiri kuangalia zile tu. Lakini mwenye hijabu angalia illa Mola aliyotutajia ndani ya Qur'ani, dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina, watajulikana hawa ni watu wa heshima, ni watu wa adabu, ni watu wa murua. Hakuna ambao kwamba atawataaradhi kwa kuwafanyia makuruhu au maudhi sampuli yoyote. Kwa hiyo mwanamke anapotaka kutoka kwa dawa, katika quyud ambazo ulama wamezitaja, iltizamu alhijabi ash-shar'i, lazima alazimiane na hijabu ya kisheria. Hawezi kujitokea tu namna hii atoke kwa hijab, ila akiwa katika mujtama wa wanawake yeye kwa yeye, pale masala ni mingine. Lakini enda kwenye dawa ametoka namna hii, hairuhusiki kisheria. Afanya dawa na huku avunja dawa, enda kufanya dawa na huku aharibu dawa. Vile vile mwanamke anapotaka kufanya dawa, tahrimu safariha biduni mahram, ni haramu kama ni safari. Saa nyingine utatoka sisi wiki moja mtu ametoka dawa, siku 40 umetoka dawa, mwezi minne umetoka dawa. Mwanamke hafai kutoka na yeye eti yuko ndani ya dawa, ametoka siku 40 na yeye ataka thawabu. Kama hana mahrim katika msafara ule hawezi kutoka mwanamke. Mtume alayhi salatu wassalam alipotuambia la tusafiri almar'atu illa ma'a dhi mahram, mwanamke asisafiri ila akiwa ana maharimu yake. Hawezi kusafiri mwanamke biduni mahram mpaka awe na maharimu yake. Kwa hiyo hawezi kutoka safari hata kama ni ya hija, hata kama ni safari ya haji. Saa nyingine wanawake kukoseshwa mavisa, anakula kitu lakini maharimu yake ni nani? Pamoja na kwa na serikali pia iangalie saa nyingine ya Saudia, kwa sababu fiqihi Wala si madhhab ya Imamu Shafi peke yake, ni kwamba mwanamke aweza kutoka lilhaji wa maaha nisaun thiqat, na wanawake wa kisawasawa, hata kama hayuko na maharimu yake, lakini kama yuko na wanawake wa kisawa, wanawake ambao kwamba suluki zao ni njema, aweza kutoka na wao kwenda kutekeleza hija. Haya wametaja ulama, wala si katika madhhabi yetu ya Imamu Shafi peke yake. Kwa hiyo safari hata kama ni ya hija, kama hana maharim mwanamke hawezi kutoka. Je, kama ya tablighi? Hii ni ibada kubwa zaidi kuliko hii, hata hii tukuita kama ni ibada. Kwa hiyo hawezi kutoka mpaka awe na maharimu yake. Vile vile tahrimu khalwataha bil ajanibi, ni haramu kukaa faragha na wanaume. Mwanamke hawezi kukaa faragha na mwanamume hata kama ni kusomeshana Qur'ani. Itaasi neno ndo na kusomesha Qur'an. Shekhe, chunga sana. Mtume alayhi salatu wasalam atuambia, la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa kana ash-shaytanu thalithahuma, mwanamke hakai faragha na mwanamume, na hata kama mwasomeshana Qur'ani. Hiyo hiyo Qur'ani kisha italeta mingine. Usitoe madai kwamba anamsomesha Qur'ani, faragha isipatikane hata kama wamuhifadhisha Qur'ani. Kutakuja lingine pia hapo lilete matatizo. Na Mtume hasemi neno kisha neno lile likawa ni lenye kuanguka. Kwa hiyo faragha kwamba ni dawa, eti umekwenda nyumbani au mwanamke amekuja kwako, amekuja kukuedhea wewe na yeye tu, hakuna wadhi sampuli hiyo shekhe, hakuna dawa hiyo bwana. Hapo kuna mingine hapo. Tahrimu ikhtilatiha birrijali alajanib, anapotaka kuifanya dawa ni haramu kutangamana na wanaume ambao kwamba ni ajanib. Ikhtilat, ikhtilat. Hapa kuna kitu kidogo cha kilugha tukiishiria. Katika dini yetu au katika lugha ya Kiarabu kuna al-ikhtilatu wal-ijtima'u. Kuna ikhtilat na kuna ijtima'. Uislamu katika viwili hivi wapiga vita ikhtilat, si ijtima'. Na ndio ulama wakatuambia fakullu ikhtilatin ijtima'un wa laysa kullu ijtima'in ikhtilata. Mahala kama kuna ikhtilat, ijtima' ishaingia, ishapatikana. Lakini mahala kwaweza kuwa na ijtima' kusiwe na ikhtilat. Kwa hiyo iko tofauti kilugha baina al-ijtima'i wal-ikhtilati. Ijtima' na ikhtilat. Uislamu hautaki ikhtilat. Ikhtilati tuangalie kama tunavyopanda mabasi sasa nyingine. Hapa ameka Omari, hapa ameka Fatuma, pale Abdallah, pale Esha, pale Saidi, pale ameka Rukia. Na wengine wakienda kufanya booking pia huuliza, nani alofanya booking hapa? Sababu atakapata mahala saa nyingine upata mtu wa bure, si ndio? Ajifanya na usingizi wa siku tatu hajalala, kumbe hana chochote, amepata mtu tu wa bure. Basi huuliza kaza, alo booking hapa ni nani? Akiambiwa ni Omari kama yeye, nitafutie kwingine. Vipi mtu wake ni Omari bana, yeye amechoka kisha mtegemea Omari, safari itakuwa ni dhiki tupo, si ndio? Ataka yeye amechoka na huko amepata kitu, akiweka kichwa ameweka mahala pazuri. Sasa hii ndio ikhtilat, ile ndiyo tuiita ikhtilat fi lughatina al-arabiyya. Lakini tuweza lile lile basi, mathalan wanaume huku wanawake huku, wanaume mbele wote, wanawake nyuma wote, ikawa kuna hajiz. Sasa pale tutasema madha hasal? Hasal al-ijtima' wa lam yahsul al-ikhtilat. Al-markab wahid, al-markab wahid, lakini fi al-markab ijtima' wa laysa fihi ikhtilat. Hakuna ikhtilat, kuna ijtima'. Kwa hiyo tutofautishe baina ya ikhtilat na baina ya ijtima'. Ndio sangine kuna baadhi ya watu wenye kutushambulia katika baadhi ya mambo, na moja katika ile anazozitoa watuambia kwanza kuna ikhtilati katika mambo yetu. Hatuna ikhtilat, tuna ijtima'.
Msikitini kuna mbele na nyuma, saa nyingine uko pazia pale Ramadhani, ikawa wanaume tuko upande huu, wanawake uko kule, sote tuko msikitini. Sasa ni ijtima, hasala alijtima wa lam yahsul al-ikhtilat. Kwa hiyo tutofautishe baina al-ijtimai wal-ikhtilati. Kwa hiyo mwanamke vile vile anapotaka kuifanya dawa, kuna taharimu khurujiha min baitiha illa biidhni zawjiha, uharamu wa mwanamke yule kutoka nyumbani kwake bila ya idhni ya mumewe. Hafai kuifanya dawa kwamba ndio sababu ajitokee tu nyumbani, la, mpaka apate idhni ya mume. Lakini wewe waweza ukatoka kwa dawa, akitaka asitake yeye, pamoja na kwa kuridhishana ni bora, lakini wewe hawezi kukuzuilia. Lakini yeye hawezi kutumia pawa yake ili kwamba kuna ijtimai ndio ukunda au ndio diani kuna ijtimai. Hakuna mpangilio huo. Kama hakuna idhni ya mume, hawezi mwanamke yule kisheria kutoka ndani ya nyumba yake na kuepuka mahala pake. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya sifat ambazo mwanamke anapotaka kuifanya dawa ni lazima ahakikishe kwamba ziko. Hazuiliwi kufanya dawa, lakini ahakikishe kwamba haya tunaishiria, na si haya tu, yako mengi, lakini tumechagua na tumetondoa baadhi, ayaangalie kwa makini. Yaani mwanamke asiwe ni daia mpaka ile dawa iwe ameisoma. Asiwe ni daia kwamba ni kuamua, sababu leo mashallah mtu ni kuamua tu. Ukiamua wewe kusema, wewe utasimama useme tu. Na kuna mmoja siku moja nimemsikia azungumza, hana aya anayosoma sawa wala hadithi anayosoma tena, wa hapa hapa kwetu Mombasa, labda usifikirie ni mbali, yuko hapa hapa kwetu Mombasa. Akisoma aya ya Qur'ani wewe utashika masikio, akisoma hadithi ya Mtume hujui imepokewa ni nani, sijui ni musnadi yake yeye. Siku moja anamsikia asema, wajua tusipofanya hivi bwana sitakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu, nyinyi mashekhe mmefanya nini? Basi mashekhe kweli wako ndio wewe, hatukatai mashekhe watakwenda kuulizwa, basi hata wewe pia, wewe ni shekhe. Huo shekhe uliusomea wapi? Haya ni matatizo tulionayo, kwamba kila mmoja ataka kuwa ni mzungumzaji. Na elimu ni kama ule mwanachuoni wa Yaman siku moja aliandika, asema kila fani ina takhasus. Hapa angalia, kumewekwa vifaa vya kurekodi. Mimi siwezi kushika hata kimoja, sijui kifanye vipi si. Lakini mutakhassisun angalia wanavyovitembeza. Mutakhassisun angalia walivyovisimamisha. Sasa utaona takhasus kila mahala iko na kila mahala yaheshimiwa. Hapa moto ukifanya matatizo tu mafeni haya kama yazunguki tu, hatafuti Mwalimu Amir. Mwalimu Amir yuko wapi jamani? Kuna nini kwani? Mafeni hayafanya kazi msikitini. Sasa Mwalimu Amir na mafeni wapi na wapi? Mwalimu Amir mzee wa Mungu yule twamtafuta eti sababu mafeni msikitini hayafanyi kazi. Atafuta fundi wa mafeni. Pengine tumtafute Sheikh Mahamudi yuko wapi? Sio Mwalimu Amir, si kazi yake hiyo. Kwa hiyo takhasus ziko na takhasus kuna mahala yaheshimiwa, ila mahala pamoja tu. Mahala gani? Katika elimu. Elimu leo twaishi hakuna takhasus. Kila mmoja ni shekhe, kila mmoja aelewa, kila mmoja afahamu, kila mmoja ni daia. Haya ndio matatizo tulionayo. Ndio sana Ali bin Abi Talib akasema katika maneno ya hikma, kuizungumzia elimu kuonyesha kwamba ni kitu tamu sana, kafa bil ilmi sharafa an yadda'iyahu man la yuhsinuhu wa an yafraha idha nusiba ilayhi. Yatosha elimu kuwa ni kitu kitukufu, yatosha elimu kuwa ni kitu tamu. An yadda'iyahu, kuidai ile elimu, man la yuhsinuhu, ambaye haijui kamwe. Hata ule mjinga ambaye hakusoma ukimwambia wewe waelewa, wewe ni shekha, naam, atasikia raha. Hata yule asiyejua kuidai elimu, wa an yafraha, na kusikia raha, idha nusiba ilaihi, akinasibishiwa kwamba ana elimu asikia raha. Yatosha kwamba elimu ni kitu tamu. Hata asiokuwa nayo pia akiambiwa usikia raha. Haya, chukua sura ya kinyume, atuambia wakafa biljahli dhamma, yatosha ujinga kuwa ni aib, An yatabarraa minhu man huwa fihi, kumwona ule mjinga hakubali kuwa ni mjinga. Hebu pambana na mjinga, mwambie wewe ni mjinga, wewe usikie uvumbi kutoka kwako. Hasa sasa wakataa nini ujinga na kumbe wewe ni mjinga? Sasa umeona kwamba ujinga ni hatari, kwa sababu mjinga hakubali kwamba ni mjinga. Na umeona kama elimu ni tamu, sababu hata asokuwa na elimu akiambiwa na elimu asikia raha. Tena kwamba watu wamenitambua siku hizi, watu wamenijua siku hizi. Sasa takhasusi katika elimu ndio tumekosa, na kama tumeikosa katika ilmu na katika dawa, kuna mmoja aweza kusema lolote katika ilmu. Wewe juzi tu mambo ya Eid al-Adha ile, kuna mmoja hutoa fatwa, mwingine ukimuuliza umeyatoa wapi, hana mahala, amesikia tu. Kitabu gani umesoma haya? Hana mahala. Sikia watu ghairi almaghdubi alaihim wala dhalina, akaitikia amina basi, na atasema atabalghisha, ndiye akasema mahala fulani. Jamani, kama kula mahala tuheshimu takhasus, na katika elimu iwe ni zaidi. Mambo ya elimu tuwaache wenye ilmu, mambo ya dawa tuwaache watu wa dawa. Na huwezi kuwa ni daia kama huna ilmu. Huwezi kusimama kuifanya amaliyatu da'wa, tumaris amaliyata ad-da'wati wa anta jahil. Wafanya kazi ya dawa mjinga, hukusoma. Dawa gani unayoifanya? Hakuna dawa sampuli hiyo. Mattakhadha Allahu waliyan jahulan idh qasimu al-ilmi awfa qasim. Mungu mjinga hamfanyi ni wali, wala jahil hawezi kuwa ni daia. Kwa hiyo mwanamke atakiwa afahamu vitu hivi, wala sione kwamba sukira albabu amamaha, mlango umefungiwa dawa, la. Lakini yeye hawezi kufanya dawa kama mwanamume, sababu kuna quyud ambazo ni lazima kwake zipatikane. Quyudi kama zile kwa mwanamume hakuna. Zikipatikana quyudi kama zile, taban na yeye aweze kuifanya dawa kulingana na zile quyudi ambazo kwamba amezifahamu au amefahamishwa. Sifatu almar'ati annajiha fi da'watiha. Tukimaliza muhadhara wetu, sifa za mwanamke ambaye aweza kufaulu katika da'wa. Ili mwanamke kuwa ni daia, na bila shaka akiwa ni daia ataka kuleta matunda katika da'wa, ataka kuonekana amefaulu katika da'wa. Sasa aweza kufaulu kinamna gani? Matunda ya da'wa yake yatapatikana akiwaje mwanamke yule? Mwanamke ni lazima akiifanya da'wa awe na sifa kama hizi. Sifa ya ikhlas, ambayo hii yamtaka yoyote. Mwanamume hawezi kufaulu kwa dawa yake mpaka awe na ikhlas, na mwanamke hawezi kufaulu katika dawa yake mpaka awe na ikhlas, na shawahidul ikhlasi kathira. Yule shairi mmoja asema, i'mal wadha alla turida bita'atin illa at-taqarruba min ilahika dhil kala. I'mal, fanya unalolifanya, ikiwa ni dawa, ikiwa ni taalim, ikiwa ni lolote. I'mal au akhlis, fanya ikhlasi. Wadha, na hii ikhlasi, alla turida bita'atin, ni usitake kwa ile taa yako, kwa lile unalolifanya, illa taqarruba min ilahika, ila kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waifanye dawa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndio tumewasoma baadhi ya wanazuoni, hasa ulama wetu ambao kwamba ni watarimu. Utamwona mtu kabla an yatasadda lid'awa, na hivi ndivyo namna tuliofundishwa, kabla an yatasadda lit'alim, kabla hajaanza kusomesha, kabla hajaanza kuedhea, kabla hajaanza kutoa nasaha, utamwona hutia nia hii: nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lim wat-tadhakkura wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa'a lillahi ta'ala. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lim, nanuia kujifundisha na kufundisha, wat-tadhakkura wat-tadhkir, na kujikumbusha na kukumbusha wengine, wan-naf'a, na kunufaisha, wal-intifa'a, na kunufaika, lillahi ta'ala. Watu kabla almumarasa li ayi amal, utaona wametanguliza maneno kama haya: nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lim wat-tadhakkura wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa' lillahi ta'ala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kiwa utayatamka ni ndani ya moyo wako, ni kwa hali yako, lakini iwe saata mumarasatika lilamal, saa unapoifanya ile amal, ikiwa ni dawa, ni ya taalim, iwe lengo lako ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusiwe na lengo lingine lolote. Kwa hiyo kuwa na ikhlas. Kisha as-sabr wa tahammul, iwe kuna subra na kuna tahammul, kubeba. Na hili ndilo ambalo wanawake mara nyingi hawaliwezi sana. Ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wa khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa ni dhaifu, basi mwanamke ni adhaf. Mwanamke hawezi kupambana. Muda si muda muona amekuangulia kilio. Sasa dawa yataka subra, kwa sababu utapingwa, kwa sababu utatukanwa, kwa sababu utasingiziwa. Sasa kubeba mambo kama haya, kuwa na subra wakati wa dawa ni jambo kubwa kabisa. Mtume aliambiwa fasbir sabran jamila, fasbir sabran jamila, kuwa na subra, tena sabran jamila. Sabran jamila hakuna kushtakia watu, ni wewe mwelekea Mola wako na kukuomba akusaidie. Janibu hii wanawake sana washindwa. Subra za wanawake si kama za wanaume, tahammul ya wanawake si kama ya wanaume. Na ndiyo utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala katika mitumi hakujalia mtume wa kike hata mmoja. Hakuna mtume wa kike hata mmoja. Na hata kama Alimamu Al-Qurtubi katika tafsiri yake, kuna baadhi ya wanawake wameashiria kwamba ni mitume. Hii ni ijtihadi yake. Hakuna mtume wa kike, kwa sababu utumi ni mapambano, utumi ni tahammul, ni as-sabru al-jamil. Haya yote mwanamke hawezi kupambana nayo. Kwa hiyo hakuna katika tarikh ya mitumi mtumi wa kike. Wama kanat nabiyan qattu untha wala abdun qabihun fil fi'ali, hakuna mtume wa kike kabisa, wala hakuna mtume ambao kwamba alikuwa na nyendo za kona kona namna hii. Ni mtume na akipata faragha na mingine huyafanya na mingine huyasema. Hakuna mtume sampuli hiyo. Wama kanat nabiyan qattu untha, hakuwa ni mtume kabisa mwanamke, maana hakuna mtume wa kike. Wala abdun qabihun fil fi'al. Kwa hiyo dawa yataka sabr, dawa yataka tahammul, kusubiri, dawa yataka kubeba makari, utabandikizwa hili, utazuliwa lile, utaambiwa hili, lakini ubebe na ujue kwamba ishtaddi azmatu tanfariji qad adhana lailuki bilbalaji, Mwenyezi Mungu baada ya muda atakufariji, baada ya muda atakutolea njia. Kwa hiyo hawezi mwanamke kuifanya dawa pakawe na subra, pakawe na tahammul. Akiweza kuwa na subra, akiweza tahammul, kubeba mambo mazito mazito, aingie katika uwanja wa dawa na akurubishwa. Alkarasi sharigha, viti bado ni vitupu, vyataka watu waingie, vyataka watu waje, vyataka watu wasaidiane. Vile vile mwanamke katika dawa yatakikana alilmu sahih, ilmu sahih, sio umesimama tutolea viswa havina mbele havina nyuma. Na mashallah wanawake kwa hayo alhamdulillah, hukaa wakatolea na porojo bwana, kukatolewa viswa vya Ajuja Majuja, kukatolewa viswa havijulikani sanadi yake ni yatoka wapi, ni sahihi si sahihi. Yeye alimsikia Rukia na Aisha naye ameshika, na Fatuma amemsikia Aisha na yeye ndio kutoa kule. Twataka al-ilmu sahih, hatutaki viswa tu, wala hatukatai viswa, sababu Qur'ani imejaa viswa. Sio kwamba labda tupinga viswa, la, Qur'ani imejaa viswa, lakini sio viswa vile ambavyo kwa vingine ulama watuambia al-Israiliyat. Nabillahi Ayub aliumwa mpaka akatoka ni mabombwe, kisha mwana alia anafuta matozi mwanamke hapo. Alokuambia alitoka mabombwe ni nani? Nani alokuambia habari hizo kwamba aliumwa mpaka ikawa mabombwe hutona yao? Hakuna kadhia hizo. Atasema bado ameshika tishu futa matozi na hulia. Kiswa chenyewe si sahihi, mbona chakuliza?
Hakuna kisa hicho kwamba litoka ni mabombwe. Hakuna kadhia hiyo. Ujue kuna vitu vinaitwa al-Israiliyat, si vitu sahihi, vimenasibishwa kwa mitume, uweze kuviepuka vitu vile katika dawa. Sio kwamba kula kilichoka usema tu, hapana. Sasa al-ilmu sahih ndicho kitu ambacho sio kwa wanawake kwamba tumzungumzie, hata kwa wengi katika wanaume katika dawa hawana al-ilmu sahih. Hata wengi katika wanaume ambao kwamba tuwaona ni duat hawana al-ilmu sahih. Na ni mushkili ambao kwamba tunao. Mushkili wa duati wetu leo, mushkili wa walimu wetu kutosoma. Kadhia ya kusikitisha ni walimu kutosoma, ni maduat kutoisomea ile dawa. Wewe kama daia ni lazima dawa uisomee. Wewe kama mwalimu ni lazima usome, na siku zote maalumati yako yapanuka. Lakini ni msiba kubra wa walimu wengi leo kutosoma. Ni msiba ambao kwamba ni mzito wa duat kutoisoma hata ile dawa. Sio kusoma ilmu bisifa amma, la, hata ile dawa ameamua awe ni daia, ile dawa pia haisomei. Yeye akiamua husimama tu. Ndio hivi karibuni tulikuwa katika ziara. Hivi karibuni tulikuwa na ziara, si dharura nitaje ilikuwa ni ya wapi, lakini nataka kuwapa natija ya baadhi ya mambo. Tulikuwa na jalsa ya walimu zaidi ya 50 kuzungumza na walimu. Nikawaambia walimu wa maskuli wote, kila mwalimu ile kazi ya kusomesha pale skuli ameisomea kuanzia nasar mpaka kwenda juu. Hakuna mwalimu ambaye kwamba hakwenda katika tadrib. Walimu wote wamesomea. Sisi leo wa madaris ni kinyume, ikiwa kule skuli walimu wote wamesomea ile kazi, na sisi walimu wote wa madaris kazi ya kusomesha hatukuisomea. Na wauliza walimu, ni kweli si kweli? Wasema ni kweli. Haya, hawa walimu wa skuli ambao wote ile kazi wameisomea, kisha utaona baada ya muda fulani, baada ya kipindi fulani wana semina. Watu kazi wameisomea, kisha ufanya na semina kuzidi kuelimishana. Sisi sote kazi hatukuisomea na semina pia hatuna. Maana matatizo hayo. Kazi kwanza hatukuisomea. Mimi mmoja ni mwalimu lakini sikusomea, sikwenda tadribu. Lakini alhamdulillah nasoma vitabu kwamba kusomeshwa kutakiwa kuwe hivi. Lakini kuna mwingine hata kile kitabu hasomi. Sasa walimu wa madaris sote kazi hatukuisomea awalan. Wale wenzetu wote kule ile kazi wameisomea. Thaniyan, wale walioisomea ile kazi wana semina zile, baada ya muda wana semina kuelimishana, kukumbushana, kutanabaishana. Sisi na semina pia hatuna. Kisha na lingine kubwa zaidi ni kwamba pengine wewe ni mwalimu na madrasa, hata ile madrasa uliyosoma masomo pia ulikimbia hukumaliza. Ile madarasa yako uliyosoma hata yale masomo pia hukumaliza, ikaona shahada labda thanawia tu kwa pia ulikimbia masomo hukumaliza, na umekwenda kuanzisha madarasa yako wasomesha huko. Mbona tuichezea hii dawa jamani na taalimu namna hii? Dawa tuichezea kiasi hiki, taalim tuifanyia maskhara kiasi hiki. Wewe umekimbia madarasa hukumaliza hata mukarrar uliopangiwa, leo tayari ufunga madarasa na wasomesha. Hii si maskhara tufanye katika dawa. Kwa hiyo utaona duati wengi tumekosa al-ilmu sahih, na dawa haiendi mpaka tuwe na ilmu tena as-sahih. Sio usimame useme tu, sema na una hakika ya unachokisema. Ni aya hii watuelezea, umeiangalia katika tafasiri. Ni hadithi hii watuelezea, umeijua daraja yake iko wapi. Ni kisa hii watuelezea, umekijua sanadi yake kiko vipi. Lakini kama ni kusema, kuna mmoja kusema aweza. Watu hutofautiana kwamba yule amesema ametoa dalili, huyu hana dalili, kwa yule mwanachuoni husisha. Kuna mmoja kusema aweza. Kwa hiyo tofauti itakuja kwamba huyu akisema atupa na ushahidi na dalili, huyu akisema asema tu. Lakini ni nani asiyojua kusema? Al-Habib Said Hassan Badawi rahmatullahi alayhi, siku moja nilimsikia katika baadhi ya khutabi zake asema mwanadamu Lau utachukua binadamu wawili uwafungie mahala, hakuna redio wasikiliza, hakuna TV wasikiliza au kuangalia, hakuna gazeti la wafikia kusoma kujua anaendelea. Binadamu wale wafunge miaka miwili mitatu mpaka minne, hakuna siku watamka waangaliane tu, vipi? Ah, leo hatuna la kusema leo. Kula siku ya kusema watakuwa wanayo. Na wasail, redio hawana, TV hawana, magazeti, vyombo vya habari vyote hawana, lakini hakuna siku watakosa kusema. Ni kweli si kweli? Mwanadamu kula mmoja aweza kusema ya akhi bwana. Kwa hiyo hatutaki kwamba wajua kusema tu, hapana, twataka wajua kusema na unalolisema liwe sahihi. Twataka wajua kusema na unalolisema liwe ni la sawa, sio kwamba wajua kusema, tutaki namna hiyo. Kwa hiyo al-ilmu sahih ndio itamfanya mwanamke awe ni daia. Kama hana ilmu sahih ni kusimama kutoa visa tu, sio matalaba wala hiyo si da'wa. Kisha na al-amalu sahih, na amal vile vile, si ilmu sahih na amal, yani ile ilmu ambayo kwamba watuambia watulingania kwayo, tukuone kwanza wewe ndio mwanzo ambao kwamba umevutika na yale. Watuambia kuswali na wewe tukuona kuswali, watuambia kufunga na wewe tukuona, watuambia kutekeleza sunan na wewe ndio wa kwanza kuzitekeleza. Lakini kutuwekea kaida ile, angalieni nisemayo msiangalie nitendayo. Hadha rawahu shaitanu fi musnadihi, nafikiri iko katika musnadu shaitani. Yani tuangalie unayoyasema tu, ama vitendo tukuachia? Hapana, tutaangalia vitendo na vitatuathiri zaidi kuliko maneno. Tuangalie vitendo vyako na vitendo vina taathir kubwa zaidi kuliko maneno. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqatan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Kwa hiyo al-amalu as-salih, da'i awe ilmu sahihi na amali iliyokuwa salih. Kisha alhilmu wal-anat, iwe kuna uhalimu katika dawa, kwatakikana uhalimu, upole. Yule sahaba mmoja Mtume alimwambia, inna fika la khaslataini yuhibbuhum Allahu ta'ala, wewe una mambo mawili Mwenyezi Mungu ayapenda. Inna fika la khaslatain, wewe una mambo mawili yuhibbuhum Allahu ta'ala, Mungu ayapenda. Alhilmu wal anat, una uhalimu na upole. Kwa hiyo daia mwanamke hasa tunamzungumzia, ni lazima katika dawa yake awe na uhalimu. Sio wewe kukarapia watu tu, wewe saa zote umetoa. Hapana, dawa yataka hilmu, uwe halimu saa ya dawa, uwe na upole katika kuwaita watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanamke kuwa daia aelewe kwamba kwatakikana alhilmu na aelewe kwamba kwatakikana alanatu, halimu na upole. Vile vile kwatakikana maarifatul waqi'i alladhi ta'ishuhu almar'atu ad-da'iya, mwanamke kuwa ni daia ajue waqi wake, nini kinachoendelea, nini kinachohitajika siku ya leo, mwezi huu, zama hizi kwahitajika nini. Mambo ya miaka 50 tena kuna mwenye kutaja wewe ndio watuambia leo pengine, na kuna mambo ya leo atakazungumzwe, kuna kadhaya za kidini ambazo kwamba zataka zizungumzwe. Ule mmoja siku moja alisema kuna baadhi ya vitabu vimetungwa ndani ya madaris vimepitiwa ni miaka nyingi, lakini unapokwenda katika somo la asma, na ni somo la muhimu sana, sababu hata baba yetu Adam Mola atuambia wa'allama Adama al-asmaa. Mtu kwanza madarasa usomeshwa asma'i, skuli usomeshwa asma'i. Baba yetu Adam Mola atuambia wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahuma 'ala al-malaika. Sasa uone katika asma kumekwenda kuandikwa mathalan kifumbu, kumekwenda kuandikwa kinu mathalan. Kijana wa leo aishi na mobile, ataka kujua chaja yaitwaje, uenda kumsomesha kifumbu, hata hajui atakwenda kukiona nyumba gani, hata kumuonyesha kwamba zamani kilikuwako ni hiki, hakuna. Pia kijana aishi na simu, ataka kujua hii chaja yaitwaje Kiarabu, hii simu yenyewe yaitwaje Kiarabu, hiki chaitwaje Kiarabu.
Wewe ndio kumsomesha vifumbu, wewe ndio kumsomesha haunun kinu, wapi? Hatuseme, lakini kulikuwa kuna wakati zasomeshwa zile. Sasa tumekuja wakati tusomeshe na hizi, kama hizo tutabakisha lidhikra, lakini na hizi, lakini nasema la, sisi tutakuwa na hizi hizi, hizi tutamwachia nani? Tutawafundisha lini hawa? Tutawafundisha lini wajue kwamba akipanda ndani ya gari, gari yaitwa ina jina kadhaa, ule mwenye kukata tikiti aitwa namna kadhaa, tairi lile jina lake ni kadhaa. Ndio yule mmoja siku moja alikwenda Arabuni, ikawaona duka limeandikwa qit'a khiyar. Ikawa akipita sehemu nyingi qit'a khiyar, kumbe qit'a khiyar ni spare ya Kiarabu, Waarabu ita qit'a khiyar. Ule akasema qit'a khiyar kumbe mtajiri mkubwa Arabuni huko, unakopita uona maduka ni qit'a khiyar, unakopita kumbe qit'a khiyar si mtu bwana, ni spare. Sasa ujue spare ya Kiarabu zaitwaje? Wewe waishi ulimwengu huu. Sasa mwanamke katika dawa aangalie waqi', taishu maa alwaqi', akizungumza mambo ya waqi, matukio yale asisahau kuyazungumza kwa namna ambazo kwamba yafaa kuzungumzwa. Lakini kuna kadhia zimetokea za kidini, badili yeye azizungumze na kuzungumza mengine yale hata hayajui kwaendelea nini, kuna nini, kwatakikana nini. Ni upungufu katika dawa. Kwa hiyo haitakikani mwanamke kuwa na upungufu kama huu. Vile vile kuna muraat asalibi da'wa, kuna kuzichunga zile uslubi za da'wa. Mwanamke azichunge asalibu da'wa. Asalibu da'wa Mola Subhanahu wa Ta'ala ametutajia kwa ijaz, ametutajia kwa ijmal katika surati An-Naml, katika surati An-Nahl alipotuambia ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma, lingania kwa njia Mola wako kwa hikma. Hikma sasa ni nini hikma? Hikma ni nini? Mola ameitaja ijmalan, tafsiri ya hikma ni nini? Huwezi kufanya dawa kama huna hikma. Kwa hiyo mwanamke ni lazima akifanya dawa ajue kwamba katika asalibu dawa kuna hikma, na ulama watuambia ni katika hikma, famin alhikmati, ni katika hikma ikhtiyaru alwaqti almunasib fi ad-da'wa, kwanza kuchagua wakati, hiyo pia ni katika hikma. Dawa sio ukiamua kusimama usimama tu. Kweli jamani, sisi mathalan tujaliwe tupenda sana mawaidha, na amekuja mtu kama Sheikh al-Azhar mathalan. Al-Azhar ni chuo kikubwa, tukikwambia huu ni Sheikh al-Azhar ni maana ni mtu mkubwa sana. Amekuja Al-Habib al-Jufri mathalan, amekuja Al-Habib Umar mathalan, kama hao duat ambao kwamba julikana leo katika ulimwengu. Lakini tukatangaziwa muhadhara baada al-maghribi ya Ramadhani. Jamani, tutakuwa na muhadhara leo, Sheikh al-Azhar ndio tutakuwa muhadhir, lakini baada al-maghribi ya Ramadhani. Sisi tumeelewana vizuri? Baada al-maghrib ya Ramadhani. Ya Ramadhani watu huadhini, muadhini wa Ramadhani hata kujibiwa hajibiwi. Muadhini wa Ramadhani wa magharibi ya Ramadhani amekosa bahati, huadhini hata mwenye kumjibu hakuna. Leo taweza Ramadhani, magharibi ya Ramadhani, eti kwa kuwa ni Sheikh al-Azhar ndio tusikilize darasa? Tutaweza? Darasa linaweza kuwa ni zuri, lakini wakati si munasib. Magharibi ya Ramadhani, magharibi ya Ramadhani ndio tufanywe muhadhara, haiendi. Hata kama muhadhir ni mzuri namna gani, lakini si magharibi ya Ramadhani shekhe. Sasa ikhtiyar alwaqti almunasib fi da'wa, katika hikma ni kuchagua wakati ambao kwamba wanasibiana na ile da'wa, sio wewe ukiamua kusimama usimama, la. Kisha ikhtiyaru almakani almunasib fi da'wa, vile vile katika hikma uchague mahala penye kunasibiana na da'wa. Sasa haya, wewe ni dai mzuri, wewe ndio sokoni markiti pale, ule uza tamata zake upigania customer, kuja hapa nitakupunguzia. Wewe umekwenda qala Allahu ta'ala Watoa, utasikilizwa ni nani ya akhi? Almakan ghair munasib. Hapa mahala si pa dawa hapa. Kwa hiyo dawa ina mahala pake penye kunasibiana. Kwa hiyo ni katika hikma kuchagua mahala penye kunasibiana na kuchagua wakati wenye kunasibiana. Hapa ndio utaona lile kosa ambalo kwamba mara nyingi wengi tulifanya. Utaona mtu hoteli ametia CD au kaseti ya Qur'ani, amekaa pale, upokea pesa tungapi, umekula nini na nini, eti ametia Qur'ani, watu wasikilize Qur'ani hoteli kwake. Ni dawa hiyo? Hiyo Qur'ani hapo itapata heshima. Kwanza wewe mwenyewe huisikilizi, wewe angalia senti tu saa ile. Itasikilizwa ni nani Qur'ani hoteli? Kweli Qur'ani ni Qur'an, fauqa ruusina kalamullah, lakini mbona waitia hoteli kisha watu wakizungumza uambie jamani nyamazeni bwana ni Qur'ani, lakini mbona umeitia hoteli? Kaida watu hoteli huzungumza na wewe mwenyewe pia husikilize, uangalia senti. Kwa hiyo tuangalie wakati wenye kunasibiana tunapofanya dawa, na vile vile tuangalie mahala mnaponasibiana saa tunapoifanya dawa. Kisha kuna ikhtiyar almawdu' almunasib fi ad-da'wa, pia kuna kuchagua maudhu' yenye kunasibiana katika dawa. Baada ya kuona kuchagua mahala, kuchagua wakati, zote ulama tuambia ni katika hikma. Sasa hizi ile ud'u ila sabili rabbika bil hikma, hizi ni tafsilatul hikma. Hikma ina tafsilati kama hizi. Vile vile uchague maudhu. Umepewa nafasi wazungumza kwenye harusi, lakini wahusia watu kujiandaa na mauti kwenye harusi. Jamani, tusisahau kufa. Na wewe bwana harusi usio na furaha nyingi, kuna siku utakufa. Hatukatai maudhui, lakini bwana harusi wampa wadhi wa mauti saa ile pale. Tena ukifika mkeo kabla hamjafanya lolote huko, hizi aya mkumbushe kuna nakufa. Kweli wadhi wa mauti tuutaka, lakini si munasibu katika ndoa yake. Katika harusi ndio wadhi wa mauti, au tuko kwenye janaeza watu wa habari za ndoa? Jamani, kuoa ni muhimu. Huyu alokufa huyu ameacha vijana, leo sikuoa angelizaa. Yaunganisha na muunganisha, lakini maudhui hanasibiani na pale, si munasib. Kwa hiyo maudhui pia twende nayo kwa munasaba, sio wewe kusimama wasimama wasema lolote. Angalia nini hapa nitasema, angalia nini hapa chatakikanwa katika hali kama hii, katika mkusanyiko kama huu, katika dhurufu kama hizi, nini cha kusema. Kwa hiyo ud'u ila sabili rabbika bil hikma, famin al hikma, ndio haya, uangalie maudhui munasib, uangalie mahala munasib, uangalie wakati ambao ni munasib, na vile vile ni katika hikma kuiweka mbele ya macho yako alqaidatu nabawiyya, qaida ya mtume ambayo kwamba ametuwekea katika hadithi na katika da'wa, alipotuambia yassiru wala tuassiru wabashiru wala tunaffiru. Yassiru, yafanyeni mambo mepesi, wala tuassiru, mambo musiyafanye mazito. Umesimama kwa dawa, usijiangalie wewe tu una maudhui yako ya saa moja mpaka uyamalize, waangalie na watu. Na pengine maudhui tofautiana, ikiwa muhadhara hutofautiana na hutuba za kawaida. Nakumbuka mwaka 1998 nilikuwa Masri. Kisa hiki cha kimaajabu. Niko Masri, Madinatul Bu'uth. Tumeingia msikitini pale Madinatul Bu'uth kuswali Juma. Kuna khirijun Azhari, mmoja katika Azhariyin, walimu wa Kiazhar, ameletwa pale kuhutubu, na ilikuwa ni katika wale al-asatidha al-mudarrabun, walimu ambao kwamba wapewa tadribi ya khitaba na da'wa. Basi alisimama yule bwana akatoa hutuba ya Juma, hutuba ya kwanza zaidi ya dakika 45 kwenye hutuba ya kwanza tu, mpaka kula mmoja amekirika pale msikitini. Kuna kijana mmoja katika wanafunzi pale Madinatul Bu'uth akaenda kwenye rumu yake akachukua kioo. Alipochukua kioo akasimama msikitini kule nje ya mlango msikiti, akamwelekeza kile kioo. Sasa alipomwelekeza kikampiga ule mwangazo wa jua na Alipomwangalia kama shekhe, vipi wewe bwana? Vipi akhi bwana? Dakika 45 na bado aendelea na hutuba ya kwanza tu. Sasa waangalie nishati yako, maudhui umepanga mpaka uyamalize. Hapana, hatuendi namna hiyo shekhe. Yassiru wala tuassiru, wabashiru wala tunaffiru. Na nazungumza hili useme boss, basi na wewe ushamaliza saa pia. Hii si hutuba ya Juma, huu ni muhadhara, una namna zake mbali. Sangine muhadhara masaa mawili, masaa mawili unusu, sio kanambia tokuanza wewe kukujibu. Hii si hutuba ya Juma. Hutuba ya Juma upanda mimbarini hapa robo saa tushamaliza hutuba zote mbili. Msitafute vioo siku nyingine kutoka vioo, hamtotupata. Hatuendi hivyo sisi. Tukimaliza mwisho wa maudhui yetu, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana, mau'idha mazuri. Mau'idha mazuri ni sharti ya Mola katika da'wa. Na mau'idha kuwa ni mazuri ni nini? Min almau'izati alhasana, katika mau'idha kuwa ni mazuri ni kumchunga yule unaomwedhea. Sio kama umepanga ana hadithi, hapana. Na yule unaozungumza naye pia sangine kuna na kumchunga kulingana na hali yake, wazungumza na nani, sababu annasu tabaqat, watu ni tabaqat. Sasa angalia nani unayezungumza naye, angalia wapi unapozungumza. Na katika almau'izatu alhasana ni alqissa, kama tulivyosema kwamba hatupingi viswa. Qur'ani mashallah imejaa viswa, ukisoma kwa makini utaona, lakini sio kila kisa kiwe chatolewa. Vya Qur'ani ala ras wal aini Qur'an, lakini vingine vile ambavyo kama utavisikia tuangalie sanadi zake, tuangalie vimetoka wapi, tuangalie asili yake. Kama ni katika Israiliyat, usipotezee watu wakati wao. Katika mauidha hasana vile vile ni mukhatabatu nnas bima yuhibbuna an yukhatabu bih, ni kuzungumza na watu kwa lile ambalo kwamba wapenda kuzungumziwa. Uzungumze na watu kwa lile ambalo kwamba wale wanaozungumza nao wapenda namna ile. Mathalan, ulimwengu umeharibika, watu wameharibika, usisimame kama shekhe, usisimame mwanamke ni daia kuambia nyinyi watu siku hizi mmeharibika, maana wewe uko sawa. Hiyo sio lugha ya dawa, hiyo sio uslubi ya dawa, wala si mauidha mazuri. Maana nyinyi mmeharibika, nyinyi hamsikilizi, hampendi khairi, maana mimi niko sawa, mimi nasikiliza, mimi napenda khairi, ndio maana yake. Usitumie uslubi kama hizo katika dawa mwanamke. Tumia lugha ambayo kwamba mtu apenda kuambia lugha ile. Umemwona mwanamke unataka kuzungumza naye, ya ukhti alkarima, ya ukhti alkarima, ya umma fulan. Au mtu ana sifa yake, doktor fulan, muite kwa sifa yake. Mtu ni ustadhi, muite kwa jina lake, ustadhi fulan. Lakini wamkata jina lake mtu Omari, kumbe yule jamii yote mjua ni al-ustadh Umar. Bakari, jamii yote mjua ni Daktoor Bakari. Wewe wamkata tu, ukosa kusikilizwa. Hatakusikiliza yeye na kula wale nyuma yake yeye hatakusikiliza. Hutokubaliwa ni yeye na kula wale nyuma yake yeye hatakukubali. Sasa wahutubu watu kwa lile ambalo watu wapenda kuhutubiwa. Mtu amezoeleka ni al-ustadh, mpe jina lake al-ustadh. Mtu amezoeleka ni doktor, amefika, mpe jina lake, usimkate wala usimnyime haki yake. Mwingine humfahamu ni yoyote, ya akhi al-karim, ya akhi al-karim, ya sadiq al-aziz, ayuha al-mu'minun, ayuha al-ikhwa al-kiram. Tumia lugha sampuli hiyo, wavuta wale watu wakusikilize. Kwa hiyo katika mawaidha mazuri ni kuwahutubu watu kwa lile ambalo kwamba wapenda kuhutubiwa. La mwisho kabisa, na nimemaliza muhadhara wangu, namaliza kwa taksim ya mmoja katika ulama dawa. Tumewasoma wengi sana walioandika katika dawa, na haya mwanamke tumesoma vitabu vingi sana vilivyomzungumza mwanamke, lakini imebidi tutondoe huku na huku kidogo kidogo, kwa sababu haiwezekani tuyazungumze yote tuliyosoma, haiwezekani. Sasa tukimalizia dawa, na kama tulivyoona kwamba muhadhara tumegawanya nani mwanamke, nini dawa, mwanamke anapokuwa daia. Kuna mmoja katika ulama waliozungumzia dawa ameigawanya dawa ila arba'ati aqsam, Na ndio tumalizia, dawa ina mafungu manne. Wewe hapo ulipoweza kuwa ni dawa. Si lazima dawa kusimama msikitini, si lazima dawa kupanda mimbarini, la. Si lazima dawa kutoka siku 40, kutoka miezi 4, la. Hebu iangalie dawa kisha ujiangalie, ala, kumbe mimi naweza kuwa ni dawa pia. Naam. Tanqasimu ad-da'watu ila arba'ati aqsam. Dawa yagawanyika mafungu manne. Kuna ad-da'watu al-kharijiyatu wad-da'watu ad-dakhiliyya. Kuna dawa ad-dakhiliyya ya ndani na kuna dawa ya nje. Kuna dawa ya ndani. Mathalan mwanamke nyumbani kwake pale aweza wale ndani ya nyumba, mumewe kamlingania, wanawe kafanya dawa, kuna pengine pale familia nyingine, mama yake, kuna nani, kuna aweza ad-da'wa ad-dakhiliyya ndani ya nyumba yake akaifanya dawa. Dawa si lazima kwenda msikitini, dawa si lazima kwenda diani kwenye tablighi, la. Ad-da'wa ad-dakhiliyya iko na ni qismun min aqsami ad-da'wa. Uwe na ad-da'wa ad-dakhiliyya, dawa ya ndani. Hili ni mwanamke na ni wewe pia nyumbani kwako, kun da'iya, kuwa ni da'iya ndani ya nyumba yako. Kana wanao sangine, fundishe dawa, wape akhlaq, ile ni dawa. Kwa hiyo hii ni sampuli au ni qismu katika dawa, ad-dawa ad-dakhiliyya, dawa ya ndani. Kisha kuna dawa al-kharijiyya, kuna dawa ya nje. Sasa pale nyumbani watoka wendao nyumba ya tatu, pale mtaani watoka wendao mtaa mwingine, pale mjini watoka wapanda kipando wendao mahala kwingine. Ile ni dawa al-kharijiyya. Sasa dawa enda nje, na nje umeiona, inaweza kuwa umetoka nyumbani wenda kwa jirani, ni kharijia. Umetoka mtaani wenda mtaa mwingine, ni kharijia. Umetoka mjini kwako wenda mji mwingine, ni dawa kharijia. Hii ni kismu ya pili, ad-dawa ad-dakhiliyatu wad-dawa al-kharijiyya, dawa ya ndani na dawa ya nje. Kisha ad-dawa adh-dhatiyatu, kuna dawa ya dhati. Kuna watu wengine ile dhati yake ukiona ni dawa, dhati yake ukiona ni dawa. Kama ile hadithi ya Mtume ilikuja kutuambia kwamba kuna watu idharu, wakionekana dhukira Allah, hukumbuka Mwenyezi Mungu. Kuna watu ukiwaona utamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tu. Nakumbuka siku moja niko Swalala katika ardhi ya Oman. Tuko Swalala kule, kuna bwana mmoja ametupokea. Na yule bwana ni muhib ya watu wa ilmu na rijalullah. Basi atuambia siku moja hapa alikuja Sayyid Muhammad Alawi al-Maliki, alimu al-Hijaz. Tukaalikwa sisi hapa Salala, tukaenda mahala alikoshikia kule. Sasa tumekaa hatumjui. Kula mmoja ana shauq amsubiri Sayyid Muhammad Alawi al-Maliki atoke amuone ni nani. Asema wallah, alipotoka ule bwana nikimuona tu mimi nilitamka, min aina jaa hadha al-malak, malaika huyo toka wapi huyu? Kimwangalia mtu mavazi yake, kimwangalia mtu hali yake, min aina jaa hadha al-malak, malaika huyo toka wapi? Ad-da'wa dhatiya. Kuna watu wengine dhati zao ni da'wa. Kisha kuna ad-da'wa al-madhhariyya, dawa ya kimadhhar. Tunapojenga misikiti tukaweka makuba na minara, ile ni dawa madhharia. Mtu akiona mnara atafikiria kama ni kanisa. Ameona mnara atafikiria kwamba ni kanisa. Lakini leo tumejenga msikiti haona mnara, ni msikiti si msikiti? Pengine ile gharama ya kujengea minara taweza mahala kwingine tukajenga msikiti, lakini tumefanya nini? Ad-da'wa al-madhhariyya. Kuna madhhar, msikiti tuweke makuba, msikiti tuweke minara, ad-da'wa al-madhhariyya. Tujenge madaris, Mtume akusomesha madarasa kwa fusul, fasul awal, lakini ni katika da'wa al-madhhariyya, kimadhhar. Tuonekane madaris zetu, fusul zimekaa kwa uzuri. Sasa hizi zote ni aksamu da'wa, zishike vizuri na ujipeleleze wewe waweza kuingia kipembe gani, na hukosi kipembe cha kuingia. Ad-da'wa ad-dakhiliyatu, ad-da'wa al-kharijiyatu, ad-da'wa adh-dhatiyatu, wad-da'wa al-madhhariyya. Haya ndiyo machache ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameniwafikia kuweza kuyazungumza mbele yenu. Naweza kuwa nimepata, na kama nimepata falillahi alhamdu ala dhalik, Na yaweza kuwa nimekosa, ni mwanadamu, na kama nimekosa yaweza kuwa kosa ni baina yangu mimi na Mola wangu. Nimemkosea Mola katika pengine aya nimezifahamisha namna sio, au nimemkosea mtume, hadithi imezifahamisha sio makusudiwa. Kama ni kosa la mimi na Mola wangu, Mola wangu naomba msamaha, na Mola ni Karim na Mola ni Rahimu, atanisamehe. Au yaweza kuwa ni kosa baina ya mimi na nyinyi, pengine nimewatawilisha, si dasturi mpaka sasa hivi kwamba muhadhara endelea. Basi kama ni kosa mimi na nyinyi la upande wowote, pia vile vile naomba msamaha wenu. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabila. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.